Thank you so much. I know it's a cold evening, but let's warmly welcome you to this live broadcast.
Our socials at KBC Channel 1 on X, YouTube, and Facebook. Our sign language expert tonight is Lensa Odingo.
And we open our coverage with our top story. President William Samoei Ruto is tonight defending his political cooperation with ODM leader Raila Odinga, saying that it is aimed at uniting the country.
Speaking during a development tour in Kamkunji area of Nairobi County, the head of state also dismissed criticism that their agreement with ODM party is directed towards a power-sharing deal ahead of the 2027 elections.
The head of state said that the pact signed at KICC here in Nairobi is meant to spur economic growth as well as development.
The story opens our coverage tonight.
Leo ni ile siku ya kumalizana na ukabila.
Days after signing the pact at the Kenyatta International Convention Center, President William Ruto on Monday embarked on a developmental tour of the capital, visiting Kamkunji constituency.
Mbali na kusafisha mto wa Nairobi.
The head of state, accompanied by his deputy, Professor Kithure Kindiki, cabinet secretaries and a host of leaders from Nairobi County.
Tuungane, tushirikiane, tuondoe ubaguzi, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tujenge Kenya. Hebu
The president using the tour to defend his agreement with the ODM leader Raila Amolo Odinga.
Si mnaona juzi, si Mheshimiwa Raila Odinga amekubali tuungane pamoja, na mimi nimekubali tuungane pamoja. Ndio ile ya muhimu, tusukume mabadiliko ya taifa letu la Kenya. Mnajua katika manifesto ya chama ya ODM kulikuwa na affordable housing kama hii. Manifesto yetu ya Kenya Kwanza ilikuwa na affordable housing kama hii. Mimi nauliza nyinyi, si tuungane basi ndio tutekeleze ile iko kwa manifesto ya ODM na ile manifesto ya Kenya Kwanza?
President William Ruto also dismissing critics of the new deal.
Nimesikia ule jamaa wa katikati ati anasema atakuja kusimamisha hii. Huyo mtu wa katikati ataonea hii maneno kwa viu sasa, kwa sababu Nairobi hii lazima tuibadilishe, ama namna gani, my friends?
The president emphasized that Kenyans share a common destiny and must unite for the sake of development.
Kuna watu wengi wanataka tu tufanye mambo ya bwerere ya hivi hivi, but the country is not going to change if we don't make the right decisions.
During the developmental tour in Kamkunji, President Ruto officially opened the Kamkunji Technical and Vocational College.
Okay. So, and then we have others doing other courses. Yes.
Where the head of state pledged 50 million shillings to support the expansion, with the construction set to begin by June 2025. The president also toured the Shauri Moyo B affordable housing projects.
Si mnajua nyinyi wangwana, si kuna majamaa wananipiga vita ati nisimamishe hii mambo ya affordable housing. Nyinyi mimi nauliza nyinyi, mnasema tusimamishe hii nyumba ati kwa sababu kuna watu wachache wako mahali fulani? Hii iendelee ama isiendelee? Iendelee ama isiendelee?
And later launched the Nairobi River Regeneration Program under the Climate Works project, which he assured will create more job opportunities for the youth in the area.
In 24 months mtaona tofauti katika hii Nairobi River. Mahali mnaona saa hii ni maji ya takataka itabadilika, na Kenya hii tutaibadilisha kwa msimamo ambayo itabadilisha Kenya. Hapo Nairobi River, wale watu ambao walitolewa pale watarudi katika makao ya sawasawa.
Na sasa ile kazi imebaki ni ya kusafisha mto, kujenga majumba, kupatiana ajira na kuhakikisha mji wetu umekuwa safi, umekuwa salama.
Abdiaziz Hashim for Prime Edition.